Hiyo mikakati mbalimbali ya kuhakikisha huduma bora zinapatikana inapangwa na kutekelezwa katika mkoa wetu wa Kagera, ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotoa huduma za dharura za upasuaji. Umeona takwimu hapa, mtaalamu amedisplay kwamba pamoja na kuwa na vituo kadhaa kadhaa, lakini bado havitoshelezi kuweza kuhakikisha mama na mtoto wanakuwa salama wakati mjamzito anakwenda kujifungua. Manake vifo vingi vinatokea wakati wa delivery, havitokei sana baada ya mtoto kuwa angalau na miezi kadhaa. Na mara nyingi mnaona kwa sababu ya referral system zetu sio nzuri sana. Ndio maana hawa wenzetu wa M-MAMA kupitia Vodafone Foundation wanakwenda kutusaidia wake zetu wawe salama. Unajua wanaume tukiwa na wake zetu ambao hawako katika mazingira ya usalama, na sisi pia tunapata hofu na taharuki kubwa. Lakini wake zetu wanaotutunza na kutulea vizuri wakiwa salama, na sisi tunakuwa salama zaidi, si ndio jamani? Kwa hiyo mpango huu wa M-MAMA ni mpango bora, mpango kabambe, na Mungu atusaidie sana kwenye mpango huu. Ndugu washiriki, mkoa wetu wa Kagera umewekeza katika kuboresha rasilimali watu, ikiwa pamoja na ajira mpya na mafunzo kwa watumishi, lakini pia kuongeza upatikanaji wa vifaa tiba na dawa muhimu na kuboresha ubora wa utoaji wa huduma katika vituo vyote. Hili ninyi ni mashahidi, mnaona kila wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan namna jinsi anavyopigania mkoa wetu wa Kagera ili usonge mbele katika maendeleo katika sekta hii muhimu ya afya. Kwa hakika tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Tunajua kwamba moja ya masuala tunayohitaji kuyafanyia kazi ni rufaa kati ya vituo vya kutolea huduma za afya, hasa upatikanaji wa usafiri wa dharura kutoka kituo kimoja hadi kituo kingine kinachoweza kutoa huduma ya viwango vya juu, na pia ukosefu wa usafiri wa dharura kutoka hata kwenye jamii mpaka kwenye vituo vya huduma. Hapa kunakuwa na changamoto kubwa sana. Maeneo mengi tuna changamoto sana ya usafiri, na wengi wamepelekea kupoteza maisha kwa sababu ya kutokuwa na usafiri wa kuaminika na wa uhakika. Kwa huu mpango wa M-MAMA ni bomba kabisa. Kwa sasa mkoa wetu tuna magari 27, wakati uhitaji ni magari 55 ya kubebea wagonjwa yanayofanya kazi ambazo zinatoa huduma za dharura kwa wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ambapo magari haya yanatosheleza kwa 50% pekee ya usafiri wa dharura. Kwa maana hizi 50% zinakwenda wapi? Ndio kazi ambayo sasa wadau hawa wa maendeleo wanachipwe. Ukisoma hata ilani ya uchaguzi ya CCM kwamba tutatekeleza mipango yote hii, lakini gap ambayo inabakia itakuwa filled na hawa wadau wa maendeleo. Na hawa Pathfinder, Vodafone ni wadau muhimu. Mungu awabariki sana, wapigie makofi. Lakini kwa muktadha hii, ndugu zangu wadau, bado tuna upungufu mkubwa kwenye usafiri wa dharura, na jambo hili ni moja ya vipaumbele muhimu sana katika kuokoa maisha ya wajawazito na watoto wachanga wanapokuwa na dharura za kiafya.
Tukienda kwa upande waliojifungua kwa wastani kwa mwaka, tuna mwaka jana zaidi ya mama 100,000 walijifungua, lakini mpaka kufikia mwezi wa tatu ni 27,000, zaidi ya mama 27,000. Lakini tu sio hivyo tu, zaidi ya mama 9,000 walifanyiwa upasuaji wa dharura kwa mwaka jana, na mpaka sasa ni zaidi ya 2500 walifanyiwa upasuaji wa dharura. Na bado tuna wamama ambao wanajifungulia njiani na wapo wanaojifungulia nyumbani, na vile vile wapo wamama ambao bado wanazalishwa na wakunga wa jadi. Hii slide inaonyesha idadi ya magari tulionayo mkoani Kagera, ambayo magari haya yanatumika kusafirisha wagonjwa.
Inapotokea dharura, na dharura huwa haitoi taarifa, wakati wowote gari litahitajika ili mgonjwa aweze kusafirishwa. Tuna uhitaji wa zaidi ya magari 55, lakini tuna upungufu wa magari 28. Kwa ufupi tu ni 50% tu ya mahitaji ya magari ambayo tunayo ndio tulionayo kuweza kusafirisha wagonjwa wanapotaka kupata dharura. Sasa katika magari yale tulionayo 28, tukiangalia rufaa ambazo zilitolewa katika ngazi ya hospitali, rufaa zilizopokelewa katika ngazi ya hospitali ni zaidi ya 7 na zilizotolewa nje katika hospitali ni zaidi ya 1800. Kumbuka haya magari yalitumika kusafirisha hao watu wote. Kwa hapa ina maana kuna njia zingine zilizotumika kusafirisha wagonjwa kutokana na uhaba wa magari. Na tukienda kwa ngazi inayofuata, ngazi ya vituo vya afya na zahanati ni zaidi ya rufaa 1300 kwa mwaka jana, hizo kwa mwaka mzima ziliweza kusafirishwa. Kumbuka hiyo ni zahanati, kwa hiyo inakuwa haipokei mara nyingi, inatoa vitu nani wagonjwa, lakini waliosafirishwa kwa ni zaidi ya wagonjwa rufaa zaidi ya 4100. Kwa hiyo ukilinganisha uhitaji, sasa uhitaji wa magari pamoja na rufaa, gepu bado ni kubwa. Kwa upande wa vifo vya kina mama tulikuwa na vifo 55 mwaka 2020 mpaka 2023, 2022, sorry, ni vifo 42 vilivyotokea vya kina mama. Lakini kwa upande wa vifo vya watoto wachanga vimekuwa vikiongezeka. Kwa mwaka jana ni vifo 185 kutoka 155. Hali sio nzuri hasa kwa upande wa vifo vya watoto wachanga katika mkoa wa Kagera. Na hapa tuna sehemu kubwa ya kufanya kazi hasa kwa upande wa vifo vya watoto wachanga vinaongezeka katika mkoa wa Kagera. Next slide please. Na visababishi vikuu vya vifo vya kina mama ni kutokwa damu nyingi baada ya kujifungua, wakati wa kujifungua, kifafa cha mimba, uambukizo, mimba kuharibika, upungufu mkubwa wa damu pamoja na matatizo wakati wa kupewa dawa ya usingizi. Lakini sababu kubwa zinazoongoza ni kupoteza damu wakati na baada ya kujifungua. Na kwa upande wa watoto wachanga ni kushindwa kupumua wakati wa uchungu na baada ya kuzaliwa, kuzaliwa na uzito pungufu, uambukizo wa mama na baada ya kuzaliwa, upungufu mkubwa wa damu wa mama, matatizo ya kimaumbile au vinasaba ambao ni congenital abnormalities.